Aleluya! Abechanjibwe tusukimba lwembo lwa ikana 801 nyembo cha wanja tomoshekenyenya bakombi bose babikombwakombwa bachwe tukimbere abecha waenge lachangela mbenja changelela mapendo ngoma tuanja kule abacha.
Mkutano wa Injili, mkutano wa Injili, mkutano wa Injili,
Mkutano wa Injili, mkutano wa Injili, mkutano wa Injili
mkutano wa Injili pa Michigan
ambao utafanyika mwezi wa 5, Ijumaa tarehe 6 hadi tarehe 8 Jumapili mwaka huu wa 2022.
umebeba kauli mbiu. Utakwenda kusoma Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7. Soma Marko sura ya 16 mstari wa 14 hadi 20. Soma pia Yoeli sura ya 2 mstari wa 32. Mkutano wa Injili pa Michigan, programu yake ni namna hii. Siku ya 5, yani Ijumaa, tangu saa 7 mchana hadi saa 11 jioni. Siku ya 6 ama Jumamosi, tangu asubuhi saa 3 mchana hadi saa 6 mchana, na tena tangu saa 8 hadi saa 11:30 jioni. Siku ya Mungu ama Jumapili ni tangu saa 3 asubuhi hadi saa 7:30. Usikose ndugu kushuhudia maajabu ya Mwenyezi Mungu. Usikose bahati hiyo. Kutakuweko na kuombea mahitaji kadha wa kadhaa, mahitaji mbalimbali, kama vile kuombea wagonjwa wa kila aina, watasa, kuombea vipaji kuibuswa, vile vile kuombea watoto wadogo na kuombea pia watoto wetu wa kiume na wa kike.
Naam, kutakuwa pia vile vile na kutoa maombi rasmi kwa ajili ya Ukristo na Wakristo ulimwenguni pote. Lakini pia kutakuwepo na maongezi rasmi ya kuombea nchi zote ambazo zina mizozo ya vita. Na hivyo haikusaulika Kongo ya Kidemokrasia pamoja na Ukraini. Usikose mpendwa, usikose. Watakuwepo pia wachungaji na watumishi tofauti tofauti kutoka pembe zote. Atakuwepo Pastor John Elimasi, atakuwepo pia mtumishi wa Mungu anaitwa Gaston, atakuwepo pia na mtumishi wa Mungu anaitwa Delphin, atakuwepo vile vile na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ekwenya, atakuwepo vile vile na mtumishi wa Mungu anaitwa Mboko, atakuwepo vile vile na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Job, atakuwepo vile vile na mtumishi wa Mungu anaitwa Moise, atakuwepo vile vile na mkongwe mtumishi wa Mungu anaitwa Asokolo Mkyobwe, atakuwepo vile vile na mtumishi wa Mungu anaitwa Theophile, atakuwepo vile vile na mtumishi wa Mungu anaitwa Alexi, atakuwepo vile na mtumishi wa Mungu anaitwa Mama Abia.
Haleluya ya, haleluya ya, yeah. Ninatwamona tata.
Sikiliza basi anwani, utajielekeza mahali gani huko Michigan?
Anwani yenyewe inapatikana ni 2500 Brentwood Road, C Grand Rapids, ambayo inapatikana katika state ya Michigan na zip code yao inaenda 49546. Nyote mnakaribishwa.
Baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu za bure bila kulipa hela wala chochote. Fika mwenyewe ujione maajabu ya Mungu pale Michigan. Radio The JoFa Media inatakia kila laheri katika programu hii ya mkutano hapo Michigan.